A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika ubinadamu, popote mlipo, tafadhali tuliza makini, sikiza ujumbe wangu, na insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unaweza kukufaa kwa namna moja au nyingine. Nasema hivi kwa sababu ulimwengu umefika mahali pabaya. Ulimwengu umefika, wengine wanaita machanga njia, wengine wanasema njia panda, na ni wakati ambapo ni muhimu sana ukumbuke kwamba katika kila utakalokuwa wewe mwanadamu unafanya, unafikiri, katika matendo yako yote lazima uwe wakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu yuko hadhir. Ndio neno takwa, la'allakum tattaqun, ni ili uwe wajua, uwe conscious kwamba Mungu yuko hadhir wakati wa maisha yako. Ulimwengu wa karne ya 21 sio ulimwengu wa kufanyia mzaha au kufanyia machezo. Kuna mambo mengi ya artificial intelligence, kuna geopolitics, kuna masuala ya GM food, kuna masuala ya endocrine hormone disruptor ambayo yote yanaweza kuwadhuru kwa namna moja au nyingine. Lakini kimsingi, jambo la kimsingi ni kujielimisha. Elimu muhimu sana, na hakuna wakati inatakikana zaidi kama wakati huu ambapo watu wamekuwa wanafuata sana hatua za shetani kuliko za Mwenyezi Mungu. Mimi kama mwenzenu, kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, napenda kutumia fursa hii kuzungumza na nyinyi mambo mawili matatu hivi ambayo iwapo mtayatia akilini, muyatafakari kwa makini, yataweza kuwafaa katika maisha yenu. Maisha yaliyopofika sasa hivi yana hila na njama nyingi sana ambazo ni za kisiri sana, na kunatakikana zaidi watu wawe watakuwa wana taarifa ya mambo yanayoendelea. Jambo la kimsingi ni taarifa, na taarifa ni lazima pawe na watu ambao watakuwa wajisumbua kutafiti na kusoma, hususan adui, kwa sababu iwapo adui humjui na njama zake huzielewi, huwezi kumdhibiti asikudhuru. Tafadhalini, popote mlipo ambapo mnatafuta elimu, someni kwa makini sana, ukijua kwamba kuna mchango mkubwa unangojewa kutoka kwako, kwa jamii yako na ulimwengu kwa jumla. Lakini narudia tena, kumbuka kwamba baina ya wewe na mimi Mwenyezi Mungu awe kati. Wewe na mzazi wako Mwenyezi Mungu awe kati. Wewe na mke, wewe na dada na kaka na wajukuu au na babu zako, lazima Mungu awe kati. Wewe na simu yako pia lazima Mungu awe kati, kama kichujio na mizani ya kuweza kujua na kuweza kuangalia jambo zuri na ovu, ili kama ni zuri ulifuate, ikiwa litakuletea radhi ya Mwenyezi Mungu, na kama ni ovu uliepuke. Lakini nguvu hii wewe huna, anayeweza kukuwezesha uweze kufuata au kuepuka ni iwapo Mungu amekushika mkono. Hakuna mwalimu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhali, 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 kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, na kuomba tu, chunga sana ustaarabu wako, chunga sana uadilifu wako, chunga sana dasturi zako, na chunga sana adabu yako wakati unapofanya mambo yako kwenye ulimwengu huu. Ni muhimu sana ujue kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba una makundi ya malaika mbele na nyuma. Iangalie aya vizuri, aya ya 11 sura ya 13, anaposema Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amrillah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah wa ma lahum min dunihi min wali. Ichambue hii aya kama inavyopaswa kuchambuliwa.
Ana kila mtu kundi la malaika mbele na nyuma wanaomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe wageuze yaliyomo nafsini mwao. Lakini anapowatakia adhabu Mwenyezi Mungu hawana kinga hawa watu, na hakuna cha kumzuia Mungu asiwaadhibu, na wala hawatopata msaada mpaka atake yeye Mungu. Tafadhali litafakari hili, na una khiari, si lazima ukubaliane na maneno yangu, lakini yatafakari, uyaweke kwenye mizani, halafu uyachuje, uangalie. Kama unaona ni ya kheri, chukua maneno yangu yatende kazi. Kama waona ni maneno ya kipuuzi, niachie mwenyewe, lakini niombee Mungu aniondolee upuuzi huo. Kwa leo ni hayo tu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.